Naitwa Vanksada Mkalimoto, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya na kwa sasa hivi ni kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Ndugu wanahabari, leo tumekutana tena katika ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya ili kupitia ninyi tuweze kuhabarisha umma kuhusu utendaji kazi wa ofisi yetu katika kipindi cha miezi mitatu ya kuanzia mwezi Oktoba mpaka mwezi Disemba mwaka 2022. Kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 toleo la mwaka 2022, TAKUKURU ina majukumu makuu matatu ambayo kwanza ni kuelimisha jamii juu ya rushwa na madhara yake, na pili na kufanya chambuzi za mifumo kwenye taasisi ya umma na binafsi ili kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo, na tatu ni kufanya uchunguzi wa tuhuma za rushwa na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa baada ya kupata kibali cha mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP. Sasa katika kipindi hichi majukumu ambayo nimeyataja hapo juu, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya imetekeleza yote kama ifuatavyo. Kwanza, eneo la uzuiaji rushwa, tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo jumla yake 75 tumeifuatilia katika mkoa wa Mbeya, ambayo ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 71 milioni 821 laki 621 na 447 na senti 25. Kwa hiyo miradi hii tuliyoifuatilia, miradi 62 yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 600 ni ya ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023, na miradi 13 kati ya hiyo ni ya sekta nyingine za ujenzi ikiwemo miradi ya REA ambayo inahusisha ujaziliaji wa maeneo yalikuwa yamepitiwa na msongo mkubwa wa umeme na maeneo mengine mapya ambayo yalikuwa hayajapata umeme sasa yalikuwa yamepelekewa umeme. Tulifanya ufuatiliaji kwenye maeneo hayo, na lengo la kufuatilia miradi hii ambayo nimesema miradi ya REA na miradi ya ujenzi wa madarasa ilikuwa ni kuhakikisha kuwa miradi inatekelezwa kwa ubora uliokusudiwa kwa thamani halisi ya fedha zilizotolewa na serikali, na kuhakikisha pia utekelezaji huo unakamilika ndani ya muda uliopangwa ili wananchi waliokusudiwa wapate huduma kwa wakati. Sasa baadhi ya mapungufu yaliyobainika kwenye ufuatiliaji wa miradi ya ujenzi wa madarasa nitaeleza. Ilikuwa ni pamoja na kutopigwa msasa, milango iliyowekwa kuta za madarasa kupinda, milango iliyowekwa kutokuwa na ubora, na tulifanya tuliwaagiza warekebishe na tulifuatilia utekelezaji wa maelekezo tuliyowapa. Vile vile katika kufuatilia miradi ya REA, baadhi ya mapungufu yaliyobainika ilikuwa ni miradi hiyo kuwa nyuma ya muda wa kimkataba uliowekwa. Kwa hiyo tulifanya ufuatiliaji na tukatoa mapendekezo ambayo yalifanywa muda na mikataba ikahuishwa. Sasa twende katika miradi ambayo nimeeleza kama tulifuatilia ambayo ilikuwa ina matatizo. Sasa kwenye labda ujenzi wa madarasa, kuna ujenzi wa darasa moja wa shule ya sekondari ya Santilia Mbeya vijijini ambao ulikuwa umepewa milioni 20. Hili tulikuta una mapungufu ya dari kutopigwa rangi vizuri pamoja na fascia board kutopakwa rangi. Kwa hiyo tulimkaa na uongozi wa shule na mkuu wa shule alifanya marekebisho hayo na darasa likajengwa vizuri. Ndo maana ya ufuatiliaji, tunaboresha sasa. Pia tulifuatilia ujenzi wa barabara ya Hatwelo Igawilo kilomita 5, thamani ya shilingi milioni 80. Baadhi ya maeneo tulibaini kwamba yameharibika kabla mkandarasi hata hajaondoka eneo na hajakabidhi eneo. Kwa hiyo tulitoa ushauri wa kufanya marekebisho Ya maeneo yaliyoharibika na marekebisho yalifanyika na ubora ukafanyika kama ilivyotakiwa. Lakini pia tulifuatilia ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami wilaya ya Kyela wenye thamani ya shilingi milioni 500, inaitwa barabara ya RC Church. Tulibaini hapa baadhi ya mifereji ya pembeni kutojengwa vizuri. Tulimshauri meneja wa TARURA wilaya kufanya marekebisho na marekebisho yanaendelea kufanyika na tunaendelea kufuatilia kama yatafanyika kama tulivyoelekeza. Tulifuatilia vile vile ujenzi wa kituo cha afya Ngonga ambao serikali ilitoa milioni 403 na 150,000. Tulibaini kwamba baadhi ya milango haijatengenezwa vizuri na haina kiwango kilichokusudiwa, na baadhi ya majengo pia yameanza kuwa na nyufa kabla hata mradi haujakamilika. Tulimwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kufanya marekebisho hayo na marekebisho yanaendelea kufanyika na tunafuatilia. Pia tulifuatilia ujenzi wa darasa moja shule ya sekondari Kayuki Rungwe thamani ya milioni 20. Baadhi ya madirisha vipimo tuligundua havijawekwa sawa. Kwa hiyo tumemwelekeza marekebisho yafanyike, jengo lijengwe kwa mujibu wa BOQ ambayo imetolewa kwenye ujenzi huo. Tulifuatilia ujenzi wa darasa moja shule ya sekondari Ndembela lenye thamani ya shilingi milioni 20. Hapa tulibaini mlango ulikuwa mmoja ulikuwa na mita 80, maana unakuwa mdogo sasa kuliko BOQ ambavyo nasema uwe na 90 centimeters. Tulitoa maelekezo kwamba mlango ubadilishwe na ulibadilishwa ukajengwa kama ilivyotakiwa. Ujenzi pia tulifuatilia wa madarasa ya shule ya sekondari Kibisi thamani ya shilingi milioni 60. Hapa tulibaini kuwa baadhi ya kuta zimepinda. Tulitoa ushauri wa kufanya marekebisho na yamefanyika. Tulifuatilia pia ujenzi wa madarasa mawili wa shule ya sekondari Kiwanja Chunya huko thamani ya shilingi milioni 40. Tulibaini milango iliyowekwa ilikuwa haijapigwa msasa na vanish, lakini wakawa wanadai kazi imekamilika. Tulitoa ushauri wa kufanya marekebisho ya kupiga msasa na vanish ili kazi iwe nzuri kwa thamani ya fedha iliyotolewa. Pia tulifuatilia ujenzi wa shule ya Chunya Pre and Primary School inayomilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Chunya iliyojengwa kwa thamani ya shilingi milioni 500. Hapa tuligundua kwamba mbao nyingi za fascia board hazijapigwa randa, ziko rafu na hivyo haziendani na thamani ya fedha iliyotolewa. Tulitoa ushauri wa kufanya marekebisho na marekebisho yalifanyika na ujenzi huo sasa umekamilika na shule hiyo inatumika. Tulifuatilia mradi wa REA kama nilivyosema awali, round 3 ujenzi wa msongo wa kati densification 2A wa bilioni 25 na REA round ya 3. Hapa pana miradi miwili. Mradi wa REA round 3 ujenzi wa msongo wa kati, huu ni ule ambao ulipita umeme mkubwa. Kwa hiyo mkandarasi amepewa jukumu la kuweka transformer ili kupunguza nguvu ya umeme kwenye maeneo ambayo umepita ili vijiji vya jirani viweze kupata umeme. Lakini pia kuna REA 3 mzunguko wa pili ni maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme kabisa. Kwa hiyo mkandarasi anapeleka umeme huko na kutawanya, kuweka mifumo na wananchi waweze kupata umeme kwenye vijiji hivyo. Huu una thamani ya shilingi bilioni 25, bilioni 40. Miradi hii ilikuwa inalalamikiwa kwamba inachelewa kukamilika na wananchi wanakosa, wanasubiri kwa muda mrefu wapate umeme, lakini walikuwa hawapati umeme kwa wakati. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TANESCO na REA tulifanya ufuatiliaji wa kujua tatizo ni nini na matatizo yaliyobainika. Tulikaa nao vikao mbalimbali kuanzia level za management na wayatatua, na sasa hivi ujenzi wa miradi hiyo unaenda vizuri na mikataba ambayo ilikuwa imekwisha lakini muda kazi haijakamilika imehuishwa. Kwa hiyo imeongezewa muda na sasa hivi vifaa vinakwenda kwa wakati, na sisi tunaendelea kufuatilia ili kuhakikisha wananchi wanapata umeme kama ilivyokusudiwa kwa wakati. Hiyo ni kwenye kufuatilia miradi. Lakini kwenye uzuiaji rushwa tumefanya kazi ya uchambuzi wa mifumo. Hapa huwa tunachambua mifumo mbalimbali ili kubaini mianya ya rushwa iliyopo kwenye mifumo hiyo, na baadaye tunatoa ushauri wa kuziba mianya hiyo ili isiweze kuleta rushwa. Sasa katika uchambuzi wa mifumo tuliyofanya, tumefanya uchambuzi wa mfumo wa uendeshaji wa hospitali na vituo vya afya katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Hapa tulibaini kuna upungufu wa vifaa tiba na matumizi ya lugha isiyofaa kwa wagonjwa. Hatua kazi tuliyofanya, tumeandaa utaratibu wa kufanya kikao na wadau wa hospitali ili kuweza kukaa na kuongea nao ili waweze kurekebisha matatizo ya kutoa lugha chafu kwa wagonjwa na kuhakikisha vifaa na dawa zinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo tunaandaa vikao na tutakaa nao na tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kero hizo zinaondoka, ili kuondoa mianya ya rushwa, wagonjwa wapate huduma na wasilalamike kuomba rushwa na wapate dawa kwa wakati. Lakini pia tulifuatilia uendeshaji wa mabaraza ya kata katika wilaya za Mbarali na Rungwe. Tulibaini kuwa hakuna utaratibu mzuri unaoelekeza wa namna ya kufungua mashauri na namna ya kutoza fedha mbalimbali za kufungua mashauri na za kwenda kutembelea maeneo au kutembelea ardhi. Kuna tozo holela, fedha ambazo zinatolewa bila viwango vilivyowekwa na utaratibu mzima haujawekwa sawa sawa. Kwa hiyo hapa tumefanya kikao baina ya TAKUKURU na wadau wa mabaraza haya na tumewekeana mikakati ya kuondoa kero hizo zilizobainika. Mmojawapo ni uwepo wa mbao za matangazo kwenye kila mabaraza ya kata ambazo zitaweka matangazo mbalimbali na kutoa miongozo na maelekezo ya namna ya kufungua mashauri na namna ya kulipia tozo mbalimbali za kufungua na zile za nauli za kwenda kutembelea maeneo ili kuwe na uwazi na wananchi wasitozwe fedha ambazo hazitakiwi au kuonewa. Tulifanya vile vile uchambuzi wa mfumo kuhusiana na tozo zisizo halali kwa abiria wa mabasi katika wilaya ya Mbarali. Wilaya ya Mbarali tumeona vile vile ina vitongoji mbalimbali. Kuna Ubaruku, kuna Igawa. Sasa wananchi wa Igawa walikuwa wanalalamika sana kwamba hakuna gharama halisi, gharama inayoeleweka ya wao kupakia mizigo. Debe moja mwingine anatoza shilingi kadhaa, mwingine tofauti, hazipo halisi. Lakini wengine zile luggage, mifuko ya kubeba tu anaposafiri naye anaambiwa alipie. Sasa hizo nazo ni kero kwenye huduma ya usafiri. Kwa hiyo tulishirikiana nao, tukakaa nao, na wadau wa usafirishaji na wananchi na kuwekeana mikakati. Tulifanya kikao na wadau ambapo tulifikia azimio la kuondoa tozo kwa mizigo ile ambayo ya mkononi, lakini kwa ile ambayo inabebwa kwenye gari, debe mbili debe tatu zinakaa kwenye buti, basi wawekeane nauli ambazo zinafahamika kwa kila mmoja na sio kila mtu kutozwa nauli tofauti tofauti na kusababisha malalamiko kwa wananchi. Hizo zilikuwa ni kazi za uchambuzi wa mifumo tulizozifanya katika kipindi cha miezi mitatu. Lakini pia katika eneo sasa la uelimishaji umma ambalo ni jukumu lingine la TAKUKURU, hapa tumewafikia wananchi 13,136 kwa kufanya semina 48, mikutano ya hadhara 36 na tumeimarisha klabu za wapinga rushwa 96 na vile vile tumerusha vipindi vya redio 5. Nadhani waandishi wa habari mnafahamu hili, katika eneo lenu pia tumetoa vipindi vya redio 5. Hapa tumewaelimisha wananchi maana ya rushwa, haki zao na wajibu wao kukataa rushwa na namna gani washirikiana na TAKUKURU kwenye kupambana na kuzuia rushwa. Vile vile tumefanya utambulisho wa programu ya TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki kupitia programu hii inalenga kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwashirikisha wananchi ngazi za kata, ambapo watakuwa wanabaini kero, wanaweka mikakati ya kuzitatua na vile vile wanatatua kero hizo kwa kushirikiana na management za maeneo yao, na sisi TAKUKURU tunawafuatilia kwa karibu kuhakikisha kero hizo zinaondoka ili wananchi waweze kunufaika. Uondoaji wa kero unasaidia kuzuia rushwa. Kero zikiondoka, Na rushwa nayo inaondoka. Lengo letu kubwa zaidi ni kuzuia zaidi rushwa kuliko kusubiri rushwa itokee afu tupambane nayo na mwananchi ameshaumia au kama hela zimeshaliwa. Kwa hiyo tunawajengea wananchi uwezo zaidi wa kupambana na rushwa kwenye maeneo yao. Hiyo ina faida zaidi kuliko kuja kupambana na rushwa baadaye wakati tayari imeshatokea. Pia tumefanya siku ya maadhimisho ya maadili ya haki binadamu, TAKUKURU tumeshiriki na pia kwenye siku ya, of course, kwenye siku ya maadili ya haki za binadamu iliusha kipindi katika redio ya Bomba ya ukiukwaji wa maadili katika hospitali zetu. Tumeanza kuzitembelea na kutoa elimu kwa watumishi wa sekta hiyo ili wawahudumie wananchi na waache kutoa tozo au rushwa wananchi, ili baada ya hapo tukianza uchunguzi tusilaumiane, lakini wao wameshafahamu wajibu wao na haki zao. Sasa katika eneo la uchunguzi ambalo ni la tatu sasa hili, maana nimeongelea swala la kuzuia rushwa na hili sasa ni la uchunguzi. Hapa tumepokea katika kipindi tumepokea jumla ya malalamiko 84. Kati hayo 50 yalihusu rushwa na 34 hayakuhusu rushwa. Yanayohusu rushwa tumefungua majalada mbalimbali ya uchunguzi na tumefikisha kesi 5 mahakamani katika kipindi hicho, na mengine uchunguzi unaendelea. Yale ambayo hayahusu rushwa tumewashauri wananchi namna mbalimbali ya kuweza kukabiliana na vile vile tumeweza kuzuia rushwa. Sehemu idara ya hiyo ya uchunguzi pia kuna sehemu ya mashtaka. Tumeendesha katika kipindi hicho jumla ya kesi 17. 12 zilikuwa za nyuma, lakini ziliongezeka kesi 5 mpya zilizofunguliwa katika kipindi hicho. Na zimeambuliwa kesi 10, yani zimekwisha mahakamani. Kati ya hizo kesi 10, jamhuri imeshinda kesi 9 na tumeshindwa kesi 1. Sasa eneo lingine ni la ushirikiano na wadau, kwa sababu TAKUKURU peke yake haiwezi kupambana na rushwa peke yake. Ni lazima ishirikiane na wadau mbalimbali ili kwa pamoja tuweze kupambana na rushwa. Ushirikiano uliopo ni mzuri kati ya TAKUKURU na vyombo vya haki jinai vingine ambavyo ni ofisi ya mashtaka, magereza na mahakama, na ofisi vile vile za mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, na wananchi vile vile wanaendelea kutoa ushirikiano mzuri, na niwapongeze hapa kwamba wameamka, wanazuia rushwa na wanatoa vile vile taarifa za vitendo vya rushwa TAKUKURU. Na tukiendelea hivyo kwa kiasi kikubwa rushwa itapungua, kwa sababu wananchi wanafahamu haki zao, na nizidi kuwatia moyo waendelee na wazidi kufika ofisi za TAKUKURU kwa ajili ya kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, na wapige simu namba 113 kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Matarajio yetu sasa katika kipindi cha miezi mitatu ijayo, hii ilikuwa ni kwa kuanzia Januari, Februari na kuitambulisha rasmi programu ya TAKUKURU Rafiki kwa wadau mbalimbali na kuendelea kufanya kazi za kuzuia rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali na taasisi za umma na kuziba mianya hiyo. Pia tutaendelea kuchunguza vitendo vya rushwa na kuwafikisha watu mahakamani watuhumiwa wanaobainika kwa ushahidi wa kujihusisha na vitendo vya rushwa. Hitimisho. Tunawapongeza wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa jinsi wanavyoendelea kushirikiana na TAKUKURU katika kufichua vitendo vya rushwa na kutoa taarifa za vitendo hivyo. Tunawasihi waendelee kushirikiana na TAKUKURU kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, nasi tunaahidi kufanyia kazi taarifa tutakazozipata kwa wakati. Vile vile tunawaasa wananchi kufuatilia na kuhoji hatua za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao ili kudhibiti ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, na pindi programu ya TAKUKURU Rafiki itakapoanza kutekelezwa, tunawaalika wananchi wote washiriki kwa dhati kubaini kero, kuweka mikakati, kuzitatua na kutekeleza mikakati hiyo, na hatimaye waweze kunufaika. Ombi nimeshasema wananchi waendelee kutoa taarifa na kufika katika ofisi za taasisi kupambana na rushwa kwa ajili ya kutoa taarifa. Tunawashukuru vile vile waandishi wa habari, mmeendelea kushirikiana na sisi vizuri katika kuelimisha umma madhara ya rushwa na kupambana na rushwa. Tunaomba ushirikiano huo uendelee.
Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.